بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه KITAAB AT-TAWHEED: باب قول الله تعالى: أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ametaja huu mlango, akataja maudhui mbili: al-amnu min makri llah, mtu kuamanisha na makr na vitimbi vya Allah, yani Allah kumpatiliza akiwa yeye amejisahau kwenye maasiya. Na maudhui ya pili, alqunutu min rahmatillah, kukata tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Musannif rahmatullahi alayhi akaanza na hii aya, afaaminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Yani je, wameamanisha na makri ya Allah, yani dhamiri yarudi kwa watu wa kile kijiji. Afaamina, mwanzo za ayat, afaamina ahlul qura, hivi hawa watu wa kijiji, afaamina ahlul qura, wamekuwa na amani watu wa hichi kijiji, an yatiyahum ba'suna, iwajia adhabu yetu, bayatan, wakiwa wao ni usiku, wahum naimun, wakiwa wamelala. Hivi wameamanisha wajiwe na adhabu yetu, yani wafanya maasiya usiku wakalala, wahum naimun, wakiwa wao wamelala. Na hii kuonesha neema alizowamiminia hawa watu wa kijiji. Allah subhanahu wa ta'ala akawamiminia neema nyingi mpaka kiasi ya kuwa usiku watu wapata utulivu wa kulala. Siku zote mwenye hofu usiku hapati kulala, siku zote mwenye njaa usiku hapati kulala. Hawa Allah akawamiminishia neema mpaka wakapata utulivu wa kulala usiku. Aw amina ahlul qura, hivi wamepata amani, an yatiyahum ba'suna, iwajia adhabu yetu, duhan, wakati wa mchana, wa hum yal'abun, wakiwa wao wacheza. Hii pia kuonesha neema nyingine. Ingekuwa ni watu wana shida wangeenda kutafuta riziki mchana, lakini wao wacheza kwa ajili ya zile neema ambazo Allah amewamiminia mpaka hawana tabu ya kwenda kutafuta riziki. Hawa watu hawa waliomiminiwa hizi neema kisha wakabaki kwenye maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala, hivi waamanisha na makri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah ndo akaleta hii aya aliyotaja musannif, afa aminu makra Allah, hivi wameamanisha makri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ya'manu makra Allahi illa alqaumul khasirun, hawaamanishi makri ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa watu waliokhasirika. Na hii kuonesha mtu afaa akiwa kwenye neema basi asijisahau, sije Allah subhanahu wa ta'ala akampatiliza hali ya kuwa yeye amejisahau. Usijione una afya mzuri, una siha mzuri, wapata kipato chako vizuri, ukasahau kwamba zile neema alizokumiminia ni Allah subhanahu wa ta'ala, ukajiona wewe ndio uliofaulu. Usijisahau, isije Allah subhanahu wa ta'ala akakupatiliza kwenye hali hiyo wewe umejisahau. Ndio kwenye aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema, falamma nasu ma dhukiru bih, waliposahau yale waliokumbushwa nayo, fatahna alaihim abwaba kulli shay. Mtu akijisahau, hii ni istidraj, Allah wakufungulia milango ya kila kitu, milango ya kila kitu, ukajiona mashallah mambo yako yaenda vizuri, na huku wamfanyia maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huo ni mtihani, ni istidraj wa kuangalia tu. Fatahna alaihim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu, mpaka wakisha kufurahika na yale waliopata waliopewa, yani wakajiona sisi ndio tushafika.
Mtu akawa jeuri, akawa na kibri, ikiwa na hali hiyo, akhadhnahum baghtah, tutawachukua kwa ghafla kwa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha hum mublisun, kisha watajipata wamekuwa katika walioangamia. Kwa mtu afaa achunge anapoona Allah yampatia neema na ile hali yeye ni katika wale wanaomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Afa aminu makra Allah, na wangapi waketi mausiku kukesha kwa ajili ya maasi. Afa aminu makra Allah, hivi wamekuwa na amani kiasi gani kwamba Allah siwaadhibu? Ndani ya umma huu zaweza kuwapata adhabu kama zile za umma zilizotangulia, kama ilivyokuja hadith kwenye Sunan Ibn Majah na Musnad al-Imam Ahmad, hadithi Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala la yashrabanna nasun min ummati al-khamr yusammunaha bighayri ismiha yu'zafu ala ru'usihim bil ma'azif wal qainat yakhsifu Allahu bihim al-ard wa yaj'alu minhum al-qiradata wal khanazir. Kwenye umma huu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watakuja kunywa watu pombe. Kuna watu katika huu umma huu watakunywa pombe, kisha yusammunaha bighairi ismiha, wataibadilisha jina, waite kwa jina ambalo si jina lake, yani ionekane ni muqawiyat, za kupewa jina zuri ilionyesha kwamba hii changamsha hii, yani kama mfano, sio kwamba nasema hiyo pombe, mfano ni energy drink, sijasema energy ni khamr, mfano natoa mfano, yani mtu akasema hii akupatia energy, yani wakaibadilisha ni munaish, majina kama hayo. Kisha watu kama hawa na tabia zao, yu'zafu ala ru'usihim bil ma'azif, pigiwa mingoma kwenye vichwa vyao. Subhanallah, pigiwa mingoma kwenye vichwa vyao. Yani utapata watu wakesha mingoma yapiga kabisa. Sahihi hata sikupigiwa mtu na earphone zake, pigwa ngoma kwenye kichwa chake. Yu'zafu ala ru'usihim bil ma'azif, yapigwa ngoma kwenye kichwa chake. Sasa anti ana earphone yasikiza mziki, wewe ukipita usikia du du du, ama ameweka headphone mtu yasikiza mziki. Hii ni hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu hawa itafikia wakati, chunga kwenye kufanya qiyam kwenye maasi, yakhsifu Allahu bihimul ard, tatokea siku Allah atawapasulia ardhi, atawadidimiza kwenye ardhi, na wengine wayaj'alu minhumul qiradata wal khanazir, na wengine Allah atawageuza sura zao awafanye mayonda, manyani na manguruwe. Kwa hiyo umma huu pia iza kutokea hayo, nasallallahu salama wal afia. Pia hadithi nyingine, hadithi ya Imran ibn Hussein, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fi hadhihi al-umma khasfun wa maskhun wa qadhfun. Fi hadhihi al-umma, umma huu kutakuwa na khasf, yani watu kudidimizwa kwenye ardhi, wa maskh, na watu kugeuzwa sura zao, kugeuzwa sura za manyani na manguruwe, wa qadhf, na kwenye umma huu itatokea watu kuteremshiwa mawe kutoka mbinguni. Faqala rajulun min almuslimin, mtu katika Uislamu akamuuliza, ya Rasulullah, wa mata dhalik, wakati gani itakuwa hivyo? Qala idha dhahara alqainat, wakidhihiri waimbaji wa kike, wakidhihiri waimbaji wa kike, watumbuizaji wanawake. Kifika wakati huo, wal maazif, na watu wakaanza kutumia ala za mziki bila wasiwasi, washuriba alkhumur au washuribatil khumur, na watu wakaanza kunywa mapombe. Kifika hali hiyo, basi hizi adhabu haziko mbali. Watu wasifikiri kugeuzwa mayonda na manyani hawa ama manguruwe ni wakati wa Banu Israili. Mtume asema fi hadhihi al-umma, pia itatokea kwa baadhi ya watu wale ambao waketi kwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala bila kujali. Yani na hasa hili lechelewa kwa wanawake. Wanawake ni mahodari wa kukesha usiku na miziki, lakini hawawezi Kusimama jisadi moja dakika moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa fi hadhihi al-umma maskhun wa khasfun wa qadhf kwenye huu umma. Kwa hiyo watu wachunge, afa aminu makra Allah, hivi wameamanisha vipi na makri ya Allah subhanahu wa ta'ala? Fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Kisha musannif rahmatullahi alayhi akataja maudhui ya upande wa pili, wa qawluhu ta'ala waman yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Upande wa pili nao, ukijiona umefanya maasi usikate tamaa, usikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata iwe umemwasi vipi, madamu wavuta pumzi, usikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, tubia. Waman yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun, nani anayekata tamaa na rahma ya Mola wake isipokuwa watu waliopotea. Na hii aya Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amwambia Ibrahim walipombashiria malaika mtoto, akawaambia abashartumuni ala an massani alkibar fabima tubashirun, hivi nyinyi mwanibashiria mtoto, mimi nishakuwa mtu mzima tena, mwanibashiria vipi wakati nishakuwa mtu mzima? Qalu basharnaka bilhaq, wakaambia sisi tumekubashiria haki, ni ukweli wala halina shaka, ni ahadi ya Allah. Fala takum minal qanitin, usiwe katika watu wanaokata tamaa. Mahma kana al-amr, vovote unavyokuwa kwenye hali yoyote inayokusibu, usikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibrahimu ndo akawaambia, waman yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun, nani anayekata tamaa na rahma ya Mola wake isipokuwa watu waliopotea. Kwa hiyo qunut na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala haifai, hata iwe umefanya maasi ya kiasi gani, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anadi kwa watu hao, ambia qul ya ibadi, qul ya ibadi, sio ibadi. Allah yasema ibadi, sio wanaosimama usiku, sio wanaofunga mchana. Haa, alladhina asrafu ala anfusihim, ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waja wangu ambao wamepitiliza mipaka kwa nafsi zao kwenye kufanya maasi. Qul ya Allah amewaita ya ibadi, hii alikuwa yatosha. Alladhina asrafu ala anfusihim, kisha akawaambia tena la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. La taqnatu min rahmatillah, yani ibadi, kisha awatuliza la taqnatu min rahmatillah, kisha inna Allaha tawkid, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yusamehe madhambi yote yote. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Tena haikutosha taukidi hii, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Allah akaifanyia taukidi hii jumla kwa taukidi ya jumla ambayo imefanywa taukid. Innahu, tena taukid, huwa dhamiru alfasl muakkidat, innahu, yani hakuna shaka, innahu huwa alghafurur rahim, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni mja asikate tamaa popote anavyokuwa, usiseme mimi nimefanya kadha, sidhani hapa nilipofika. La, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekuita ya ibadi, ameita ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ukifanya madhambi vyovyote atakavyokuwa, usiseme mimi nitaendelea, ukajiamanisha na makri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waftakana utubie, kwa sababu hufai kukata tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukiendelea kwenye maasi, bimaana wewe umekata tamaa na rahma ya Allah, hili ni kosa. Na ukiendelea kwenye maasi ni bimaana umejiamanisha na makri ya Allah, kosa mara pili. Kwa mtu mwenye kusimama kwenye maasi asiyotubia ni hatari. Yani wewe ukifanya madhambi rudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tafuta wakati bora ambao wajua Allah subhanahu wa ta'ala atakubali Tauba na Allah yakubali tauba wakati wote, lakini tafuta wakati bora wa kujibiwa dua. Idha kathurat minka adh-dhunubu fadawiha biraf'i yadin fi al-layli wal-layli mudhlimu wala taqnutanna min rahmatillahi au wala taqnatanna min rahmatillahi innama qunutuka minha min khatayaka a'zamu farahmatuhu lilmuhsinina karamatun wa rahmatuhu lilmudhnibina takarrumu. Yani madhambi yakiwa mingi, dawa yake inua mikono usiku, wal-lailu mudhlimu, usiku ukiwa giza pale watu wamelala, tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Watu wamelala, inuka umwinushie Allah subhanahu wa ta'ala mikono. Wala taqnatanna min rahmatillahi innama, wala usikate tamaa na rahma ya Allah, kwa sababu kule kukata tamaa, innama qunutuka minha min khatayaka a'zamu, kule kukata tamaa na rahma ya Allah hilo ni kubwa kuliko yale madhambi yako unayofanya. Usikate tamaa hata kwa umefikia wapi, umefanya nini, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ukamka ukamnadi Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyotaja Ibn al-Jawzi, ya kathira al-afwi amman kathura adh-dhanbu ladayhi jaaka al-mudhnibu yarju as-safha an jurmi yadayhi ana dhayfun wa jazaa'u ad-dhayfi ihsanun ilayhi. Ukamnadi Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno mazuri, ya kathira al-afwi amman, ewe mwingi wa msamaha kwa yule ambaye kwamba kathura dhambu ladaihi, madhambi yamekuwa mingi. Yani wakiri kwa Allah kwamba madhambi ni mingi na sote tumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Jaaka almudhnibu, amekujia mwenye madhambi, yarju safha, iwataka kusamehewa na kufutiwa madhambi, an jurmi yadaihi, kwa mambo aliyokosea na makosa aliyoyafanya alionayo. Kumwambia Allah, ana dhaifun, mimi ni mgeni wako, mimi ni mgeni. Wa jazaa'u dhaifi ihsanun ilayhi, na jazaa ya mgeni ni kumfanyia ihsan. Kwa mtu asifanye qiyam kwenye maasi, iqama kwenye maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala, afaa atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala mahma kathurat dhunubuk, wetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usikate tamaa. Waman yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun, na kina nani wanaokata tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wale watu waliopotea. Kisha musannif rahmatullahi alayhi akataja hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhu, qala wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam suila anil kabair. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusu kabair, madhambi makubwa. Na madhambi makubwa maulama wamekhtalifiana, je ni maaduda ama ni mahduda? Yani je yahisabika, yajulikana dhambi fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, ama hayana hisabu, yajulikana kwa mipaka? Na usahihi wallahu alam, hayana hisabu, yajulikana kwa mipaka, kama alivyofanya had Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, asema ni kullu ma rutiba alayhi au rutiba alayhi uqubatun khassa, ni kila dhambi ambalo limewekewa adhabu maalum. Ukiona dhambi lolote imekuja kwenye Qur'ani ama Sunna, adhabu maalumu kwa mwenye kufanya dhambi hilo, basi hiyo ni katika madhambi makubwa. Hiyo ni katika madhambi makubwa. Sawa sawa itakuwa adhabu ile ya duniani ama ya akhira. Hii ni hadda ambayo amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu madhambi makubwa, faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja akasema, ashirku billah, dhambi kubwa la kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ya'su min rauhillah, na hii ndio mahallu shahid, kukata tamaa na rahma na faraja inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani rauh ni karibu na rahma, yani faraj ndio maana ya rauh. Kwa hiyo al-ya'su min rauhillah, kukata tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Haya ni katika madhambi makubwa. Tatu, al-amnu min makrillah, kuamanisha na makri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina kadhabu biayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tawafanya istidraj wao watajisahau kwenye maasi. Hii ni hatari, mtu akafanya maasi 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 hatubii kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akwambia lakini mimi sengine nafanya maasi kisha natubia kisha nateleza tena narudi kule kule. Hiyo hiyo ndio dawa yako. Ukifanya maasi tubu, ukiteleza tena ukirudi tubu, ukiteleza tena tubu. Usiseme mimi nikitubu narudi kule kule, haina haja mfanye tauba. La, fanya tauba hivyo hivyo. Hata ukiteleza mara 1000 mara milioni, kila ukiregelea tena lile lilokosa, we tubu. Jitahidi utie nia kwamba sitarudia tena. Ikitokea umerudia tena, tubia tena, utie nia. Hiyo ndio dawa ya mwenye kufanya maasi. Usiseme mimi madamu nikifanya hivi siwezi kuacha ile dhambi, wacha tu niendelee. Ukamwona mtu yafanya maasi alafu akwambia niombee dua, anza na wewe, fanya tauba, fanya tauba. Kwa mtu hafai kuamanisha na makri ya Allah subhanahu wa ta'ala, hili ni jambo la hatari. Kisha akataja hadithi nyingine, wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala akbarul kabair, madhambi makubwa, madhambi makubwa ya makubwa, al-ishraku billah, ni kumshirikisha Allah, wal amnu min makrillah, na kuamanisha na makri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal qunutu min rahmatillah, na kukata tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal ya'su min rauhillah, na pia kama hii al ya'su min rauhillah wal qunutu min rahmatillah, yani qunutu hapa itakuwa yani kuweka mbali rahma ya Allah kwamba mimi Allah hawezi kunirahamu, na yas hapa itakuwa kwamba mimi siwezi kupatikana na makruh. Yani hapa madamu zimechanganywa pamoja, maani zikiwa moja alafu zikachanganywa pamoja, maani zake za tofautiana. Yani alqunutu min rahmatillah, kukata tamaa na rahma ya Allah, wal ya'su min rauhillah, na kuweka kwamba mimi sitapatikana na uzuri wowote. Yasu min rauhillah, yani mtu akaeka kwamba aeke istibad ya kuondoshewa makruh, kwamba Allah hawezi kuniondoshea matatizo. Yani alqunutu min rahmatillah, uwe na neema, uwe na matatizo kisha ukakata rahma na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah hawezi kurahamu. Na alyasu min rauhillah hapa, yani uwe na matatizo na ukate tamaa kwamba Allah hawezi kuniondoshea mimi haya matatizo. Kwa hiyo haya ni katika madhambi makubwa. Mja afaa aduru baina haya mambo mawili, asikate tamaa na rahma ya Allah wala asiamanishe nafsi yake na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wachunge wale wenye kuketi usiku kukesha kwa ajili ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wachunge sije mkainuka tukaona vionda vatembea, ni hatari. Watu waeleze majumba yao. Chungeni wanawake mwenye kupenda kutoka usiku kwenda maharusi ya maasi, mkakesha mpaka asubuhi kwa ajili ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wana ujasiri kwenye maasi, wana ujasiri kwenye maasi. Yani utasikia mimi nitasimamia mwimbaji fulani, kutaletwa waimbaji wa kike, idha dhahara alqainat, kidhihiri hawa waimbaji wa kike, na watu wakakesha na wakaketi kwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ukapata sehemu mchanganyiko, wengine wanywa pombe, wanawake wengine wafanya maasi. Ni hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawa itafika wakati Allah awapasulie ardhi na wengine Allah awafanye manyani na mayonda na manguruwe. Kwa watu wachunge sana na amni ya makri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia kiupande wa pili, ukiwa umekithirisha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi usikate tamaa, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila unapoketi kumbuka, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim.
Wallahu ta'ala a'lam. Tasimamia hapa insha Allah. Kesho tutakuja kuzungumzia al-imani billahi. Katika iman ni as-sabru ala aqdarillahi, kufanya subra kwenye aqdar za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.